Viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini wamefika Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam hii leo Julai 14 ya mwaka 2025 kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa usikilizwaji wa maombi ya chama hicho ya kumtaka Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali za chama hicho kujiondoa kwenye kesi hiyo. Maombi hayo yanatarajiwa kusikilizwa wakati kesi ya msingi itapoitwa kwa ajili ya kutajwa hii leo. Itakumbukwa kwamba Julai 10 ya mwaka 2025, Chadema kupitia bodi ya wadhamini wake waliosajiliwa kiliwasilisha maombi rasmi ya kumtaka Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi yake ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali za chama ajiondoe kwenye kesi hiyo. Pia chama hicho kilifungua shauri la maombi kikiomba mahakama hiyo iondoe amri zake za zuio dhidi ya wadaiwa katika kesi hiyo, bodi ya wadhamini na katibu mkuu kufanya shughuli za kisiasa na kutumia mali za chama. Siku hiyo wakati kesi ya msingi ilipoitwa kwa ajili ya usikilizwaji, kiongozi wa jopo la mawakili wa wadaiwa Mpale Mpoki alieleza mahakama kuwa wadaiwa hao, bodi ya wadhamini na katibu mkuu wameandika barua ya kumtaka jaji huyo ajitoe katika kesi hiyo. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, ambapo hapa nakupitisha kujionea hali ilivyo, namna viongozi na wafuasi wa Chadema walivyofika mahakamani kwa ajili ya kujua hatima ya mwenendo kama jaji atajitoa ama la.